Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kutuunga mkono katika zoezi hili la uokozi kutokana na ajali ya kuporomoka kwa jengo hapa Kariakoo. Na ningependa kuzungumzia jambo moja ambalo ni muhimu. Kwanza ni washukuru sana Watanzania wote kwa namna ambavyo wameendelea kujitolea na kutusaidia katika jukumu hili. Ni jukumu zito, lakini kwa namna ambavyo Watanzania wanaendelea kutushika mkono, tunawashukuru sana sana. Tumepata misaada ya aina mbalimbali. Tumepata vyakula kwa ajili ya watu wetu katika operesheni, lakini vile vile tumepata maji na kadhalika. Lakini ningependa kuzungumzia vile vile kwamba kuna watu ambao wana nia ya kutoa misaada ya kifedha, na hili ni jambo la kisheria na ningependa kwamba tuweze kuliratibu vizuri. Kama ambavyo tumefanya katika matukio mengine na ambavyo watu wameendelea kuchangia katika matukio mengine, utaratibu wa utoaji wa misaada ya kifedha unaratibiwa kisheria, na hivyo ningependa kusisitiza kwamba wote ambao wangependa kusaidia katika zoezi hili kwa misaada ya kifedha, basi fedha hizo zitaelekezwa katika akaunti maalum ya maafa ambayo iko BOT na inashughulikiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Hii inasaidia sana kwa ajili ya kuratibu misaada ya aina hiyo. Na hivyo basi ningependa kwamba tuweze kuwafahamisha Watanzania kwamba akaunti ya kuchangia fedha kwa ajili ya tukio hili na matukio ya maafa ni kama ifuatavyo. Ni akaunti ambayo iko BOT na kwa jina la National Relief Fund na namba yake ni 9921159801. Niisome tena, ni 9921159801. Hii ndio akaunti pekee nchini ambayo inakusanya misaada ya kifedha kwa ajili ya maafa nchini kwetu. Na najua kwamba kuna watu ambao wana nia njema kabisa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, lakini naomba tujizuie kabisa kukusanya michango ya kifedha kutoka kwa mtu yoyote bila kupitia akaunti hii. Hii ni maalum, imethibitishwa na serikali na inadhibitiwa na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba misaada inawafikia walengwa na inatimiza malengo ya kutoa misaada hiyo. Baada ya hayo, nawashukuru sana. Operesheni inaendelea sasa hivi na hatutaacha kufanya hiyo kazi mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikia mtu wa mwisho. Nawashukuru sana, asante sana.
Na inakuwa ni hiyo.